Ndugu zangu, ukitaka kuwajua wazungu vizuri, fuatilia mabishano ya Wachina na wazungu. Unajua wazungu wameshapata mshindani sahihi ambaye anaweza kuwa challenge. Sasa ukitaka kujua akili za wazungu vizuri kabisa mtandaoni, angalia mabishano yao na Wachina. Sasa kuna baadhi ya Waafrika Black America hawa wanapenda kuwajibu wa China katika vita yao na Marekani. Jibu ambalo wa China huwa wanawaambia Waafrika ni kwamba nyie Waafrika huko Marekani, nyie sio binadamu. Kwamba jinsi ambavyo wazungu wanavyowachukulia Waafrika ndani ya Marekani ni kwamba hawa Waafrika walio ndani ya Marekani sio binadamu. Sisemi mimi, huu ni uchunguzi wa Wachina ambao walikwenda kusoma Marekani na kurudi nyumbani. Nitakuwekea moja ya mfuatilie huyu Mchina hapa, nimekuwekea kwenye screenshot ya Instagram account yake. Huyu bwana ndo anakuaga na majibu mabaya sana kwa Wamarekani kwa sababu amesoma Marekani. Ndugu zangu, swala la kujiuliza kwanza kabisa kwenye hichi ambacho Trump amekiposti ni kwamba kwa mtu ambaye unamfuatilia Trump, Trump anamchukia Obama tangia zamani sana. Trump na Joe Biden, Trump huwa wanataniana, yani Joe Biden na Trump ule ni utani, ila Trump na Obama ni chuki. Kwa nini? Obama amepewa sifa kubwa sana kwa kazi aliyopewa na walimwengu wakati akiwa rais. Obama kile cheo alipewa, ndugu zanguni. Unajua unavyokuwa kiongozi wa nchi ya Marekani, wewe unacheza skripti, huwahudumii wa Marekani. Kwanza watu wajue hicho kitu. Kwa hiyo ili uwe kiongozi ndani ya Marekani, lazima uende sawa na walimwengu, kwa sababu kitovu cha walimwengu ni Marekani. Yaani ile ndo center of globalist au capitalist. Yaani kile kikundi cha watu ambacho kinaamini kinaitawala dunia, makao yao makuu ni Marekani. Angalia media zinazoitawala dunia, YouTube tunayotumia, Facebook, sijui nini. Alafu wengi wetu huwa tunaamini kwamba eti hii mitandao, wale walioanzisha hii mitandao ndo wanaoimiliki. Kakudanganya nani? Ngoja nikupe picha kidogo. Hivi huwezi kuiua Facebook ukaanzisha Facebook nyingine kwa jina lingine? Ndugu zangu, hakuna unachokiona kwa macho yako kwamba ni juhudi ya huyo aliyekianzisha. Sijui inaeleweka. Nitakupa mfano. Mimi binafsi huwa napataga mawasiliano mengi sana ya watu wananiambia unafanya kazi nzuri, tungependa tuku-empower, yani tukusaidie kiuchumi, kazi yako ikawa kubwa zaidi, maana unaielimisha jamii. Mawasiliano haya haya ninayoyapata, Zuckerberg alivyoanzisha Facebook aliyapata. Katafute mahojiano ya Zuckerberg alivyopata changamoto mtandao wake alivyoanzisha. Walioanzisha YouTube waliweza kuiendesha YouTube? Si waliuza? Kwa nini? Hawakuwa na mtaji wa kuioperate YouTube, wakaishia kuiuza. Zuckerberg yeye aliingia mikataba na walimwengu. Ndugu zangu, yani najaribu kukupa picha, hii dunia sio yetu. Sasa nirudi kwenye hichi kisa cha Obama na Trump. Obama ametukuzwa sana na walimwengu kwa sababu alitimiza script ya walimwengu. Sasa hii ndiyo chuki kubwa ya Trump. Obama alipewa hiyo Nobel yenu Peace Prize. Nilishawaambia ukitaka kujua nguvu ya Nobel ya Peace, Nobel ya nishani ya amani hiyo, linganisha na watakatifu wa dini yangu ya Kikatoliki. Fanya research, wale Wakatoliki, wale watakatifu wa ndani ya kanisa langu, ni kitu gani walikifanya mpaka wakapewa hiyo sifa? Walitimiza script fulani ya walimwengu. Ndugu zangu, hii dunia ni ya watu, achaneni na hivyo vitu mnavyoviamini kwanza kabisa. Sasa nirudi kwa Obama na Trump. Trump ana chuki sana kwamba sifa alionayo Obama, kwa nini yeye hana? Yaani beef ya Trump na Obama ni chuki ya wazi. Sasa tunakuja kwenye uhalisia wa wazungu na Waafrika. Ndugu zangu, nyie ambao hata pia mmeoana na wazungu, ndugu zangu, wazungu wanaamini wana ufahamu mkubwa sana kuliko binadamu anayeitwa Mwafrika. Na hichi huyu Mchina ambaye nimekuwekea screenshot ya Instagram yake anadai kwamba wakati akiwa Marekani aliwahi kuwa na mpenzi wa kizungu.
Huyo mzungu akamwambia kwamba wao wana akili kuliko binadamu wote duniani. Yaani hao wazungu wa Ulaya, kwa sababu wazungu walio Marekani asili yao ni Ulaya, wanaamini wao akili yao ni zaidi ya binadamu wengine, yani zaidi ya Waafrika, wa China, Waarabu. Kinachowapa kiburi ni kwamba ni namna gani waliitawala dunia. Kwa sababu ninaposema wazungu, Waportuguese wameitawala dunia, Waspanyola hawa, Waingereza, Wafaransa, Wajerumani. Hichi kizazi chote hichi hapa, kwa ujambazi waliofanya duniani, wanajiaminisha kwamba wana akili kuliko binadamu mwingine yoyote. Sasa hapa maanake kama na Warusi wangetoka, Warusi sijui ndio Caucasian, sijui Slavian. Unajua Warusi nao, unajua wazungu wana makabila yao. Kuna akina Caucasian, sijui Slavian. Sifuatiliagi sana hizo hayo makabila yao. Unajua huku kwetu Afrika kuna Wabantu ambao ndio sisi kama sisi, Waganda, wa Zimbabwe, wa Zambia. Alafu kuna Wasomali. Wasomali ni race nyingine. Kuna Waethiopia, hiyo ni race nyingine. Lakini sisi sote ni Waafrika, lakini tuna makabila fulani ambayo tunavyoangaliana hivi tunajuana. Sababu Msomali anajulikana ni Msomali, Mbantu anajulikana ni Mbantu. Sasa Ulaya nao kuna race zao. Sasa kuna race ambayo sasa hii ndio ilienda ikaitawala Marekani. Sasa wanajiona wana akili kuliko binadamu wengine. Sasa hiyo race ndio Trump. Kwa Trump haimuingilia akilini hii sifa na heshima anayopewa Obama, Black America. Kivipi ndio akaenda kufanya alichokifanya. Sasa najua wengine mmepata taarifa kwamba Trump anajitetea kwamba hajafanya yeye, aliyefanya ni au ma IT wake wanaoendesha mitandao yake ya kijamii. Swala la kujiuliza, mpaka huyu IT mzungu lazima atakuwa anaposti picha ya rais mstaafu wa Marekani na mke wake kama manyani. Trump hakupata taarifa. Yaani huyu IT hakuwasiliana na Trump kwamba ninaposti hichi kitu. Hebu ingize kwenye akili yako, na anajua kabisa hichi ninachokifanya nagusa hisia za watu weusi. Yaani hebu tujaribu kumeng'enya kwenye akili yako. Hebu vaa viatu, wewe ni Trump. IT wako katengeneza kitu kama hichi. Unataka kuniambia huyu IT angepost hichi kitu pasipo kuwasiliana na bosi wake? Yaani haingii akilini. Kwa hiyo wewe ingiza kwenye akili yako kwamba wazungu hawajawahi kuwapenda Waafrika, wala usiumize kichwa. Kwa hiyo wewe ambaye una mahusiano na mzungu, wewe ni mwanamke mwanaume, amini kwenye akili yako kwamba hawa watu hawajawahi kutukubali sisi watu weusi kama ni binadamu kama wao. Tembea nayo kwenye kichwa chako. Mwingine atasema sio wazungu wote, sawa, lakini tembea na hiyo kwenye akili yako kwa tahadhari kwamba wazungu hawajawahi kutuchukulia sisi wa Afrika kama binadamu wenzao. Wachana na hizi kelele za huyu msemaji wa Ikulu kuja na kusema kwamba eti achaneni na kuripoti masuala ya Trump kumtania Obama, hebu ripotini vitu vya maana. Vitu vya maana wakati mmegusa hisia za watu. Nikusomea hii taarifa ya msemaji wa Ikulu ya Marekani kidogo. Huyu ni msemaji wa Ikulu, anamtetea bosi wake, yani rais wa Marekani, anasemaje? This is from an internet meme video depicting President Trump as the king of the jungle and Democrats as characters from the Lion King. Please stop the fake outrage and report on something today that actually matter to the American public. Kwamba achaneni na huu ujinga wa kwenye intaneti wa Trump kujifanya yeye ndo mfalme wa pori na kuwafanya Democrat kama alivyowachora Obama na mke wake kama manyani. Hebu ripotini vitu vya maana. Hivi kuna vitu vya maana zaidi ya kugusa hisia za watu? Nyie wa diaspora mnaoishi huko, nyie wazungu na wazungu, kwenye akili yenu muwe mnaweka kwamba mzungu anavyomuona Mwafrika ni kama vile sio binadamu wenzake. Na ushahidi ni kwamba uko Marekani mnakoishi, matatizo yote makubwa yanawatafuna watu weusi. Ni kwamba watu weusi hawajitambui katika level hiyo. Uhalifu wa kupindukia, abortion, masingo mother, ujinga wote, laana zote ziko kwa watu weusi ndani ya Marekani. Je, ni kwa bahati tu iko hivyo? Je, Mungu anawachukia sana watu weusi. Like really? Sio prescripted. Ukienda kwenye sheria, kwenye financial institution, yani kila uchafu ni watu weusi. Mungu hawapendi, si ndio manake? Wewe ambaye una date na mzungu, uwe mwanamke uwe mwanaume, huyo mzungu hakuna siku atakuchukulia kama mzungu mwenzake. No. Yaani anakupima kama vile mtu ambaye una akili zilizopungua, haziko sawa kama yeye. Haya maneno wameniambia wa China waliokwenda kusoma huko Marekani kwamba wazungu wanajiona wao ndio binadamu grade 1 na the rest ni second class. Sijui nisemeje yani. Inasikitisha, lakini ndivyo wazungu wanavyojichukulia. Na hoja yao inakuja kwa ujambazi waliotekeleza duniani. Wakajiona kwamba wao ni wajanja zaidi. Lakini wajiandae, dunia inakoelekea wataishi maisha mabaya sana. Kwa hiyo kwenye kichwa chako unavyokuwa na mzungu, usipende kutumia nguvu kubwa sana kumwaminisha yule mzungu au kumfanya huyo mzungu akuchukulie wewe kama grade 1 mwenzake. Hicho kitu hakiwezi kuingia kwenye akili ya mzungu. Bado mzungu atakuchukulia kwamba wewe ni second class na sio first class kama yeye. Pia mimi naamini sio wazungu wote wenye akili hiyo, lakini asilimia kubwa, narudia tena, lakini asilimia kubwa wana hiyo mentality kwamba wao ni first class, the rest is second, third, fourth and so forth. Waswahili tuelimike, tusiwe wasomi.